Qawluhu tanfahu, qala sallallahu alayhi wasallama, inna yamina Allahi mal'a, hakika mikono ya Allah ya kulia imejaa. La yaghiduha nafaqatu saha, haipunguki kabisa kwa kule kutoa riski kuwapa waja wake, al-laili wan-nahar, usiku na mchana, mikono hiyo haipunguki kabisa. Wa qawluhu saha, na tamko aliposema saha maana yake daimun nafaqa kathirul ata, mikono kila wakati inatoa kwa wingi sana kabisa. Viumbe wa Mwenyezi Mungu wamekuwa ni wengi kabisa, kwa hiyo kila wakati anatoa tu. Wengine maisha yao yanategemea usiku, kwa wengine wanategemea mchana, na wengine usiku kwao inakuwa ni qauluhu saha, maana yake ni kwamba daimu an-nafaqa kathirul ata, mikono yake daima ni yenye kutoa, halafu ni yenye kutoa kwa wingi mikono hiyo. Waqul, tunasoma beti ya mwisho hii kumalizia darasa yetu. Waqul, nasema yanzilu aljabbaru, anateremka yule jabbari, fi kulli lailatin, anateremka katika wingu wa dunia kila usiku unapoingia, bila kaifin, pasina kuingiza namna fulani kwamba yeye anateremka kwa namna kadhaa. Jalla alwahidu almumtahidu, ametukuka aliye pekee tena mwenye kusifiwa sifa zilizokuwa nzuri mno. Almufradatu waqul, mtunzi aliposema waqul, maana yake mu'taqidan, hali ya kuitakidi katika moyo wako kwamba Mwenyezi Mungu yanzilu fi kulli lailatin, anateremka katika kila usiku, nuzulan yaliqu bijalalihi, uteremkaji ambao unalingana na yeye mwenyewe, bila ya kaifin, bila ya kaifi na'lamuhu, pasina kuingiza namna fulani ambayo sisi tunaijua, bal ilmuhu inda rabbi, bali jambo hilo la kuteremka kwake yeye Mwenyezi Mungu iko kwake yeye peke yake. Anateremka namna gani anajua yeye mwenyewe. Jalla adhuma qadaruhu, umetukuka ule uwezo wake. Almumtadihu almustahiqu lilmadhi, yeye ndo mwenye kustahiki kusifiwa sifa zilizokuwa nzuri. Likamali sifatihi wa faalihi, kwa sababu ya ukamilifu wa sifa zake na vitendo vyake. Asharhu min aqidati ahli sunnati, miongoni mwa itikadi za ahli sunna, almabniyatu ala aladillati, zilojengewa kwenye dalili maalum. Ithbatu af'ali rabbi jalla wa ala, ni kuthibitisha vitendo vya Allah alitukuka. Kanuzuli walmajii, kama kuteremka na kuja ile siku ya kiyama kwa ajili ya kupambanua, kwa ajili ya kutoa hukumu kwa viumbe. Walistiwai, na pia vile vile kuwa kwake juu Allah subhanahu wa ta'ala, hivyo ni katika vitendo vyake. Wa annaha kama yaliqu biljabbari, na kama vitendo hivyo vinavyoenda sambamba na utukufu wake subhanahu wa ta'ala aliyotukuka. Insha Allah taala tufikeni hapa, tutakuja kuendelea darsa hii wiki ijayo insha Allah. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wallahu a'lam.